Kwa kuna taarifa ambazo hazikuwa sahihi sana, ni kwamba pengine inawezekana zilikuja tu kwa maslahi ya watu kutaka kupata chochote, lakini taarifa za awali zilizokuja ni kwamba taarifa tulipewa ni kwamba mchezaji anamaliza mkataba wake mapema sana, lakini baada ya kufanya maandishi na kusaini naye tukakuta kwamba tunaambiwa mkataba wake huko mpaka Novemba, sometime December. Kwa hiyo tukajaribu kufanya mawasiliano na wenzetu tuone namna gani ambayo tutamsaidia kijana. Sasa tumeletewa barua siku mbili sasa hivi ya kutupa ada ya kulipa. Sasa kwa ile ada tunajaribu kuiangalia, tunaona kwamba ada ni kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba tuone afadhali pengine asubiri hiyo miezi miwili mitatu amalize, then tufanye taratibu zake za kumhamisha, sababu tunashangaa hasa mchezaji anapotoka Azam kuja kwetu inakuwa ni kikwazo kuliko mchezaji kutoka Azam kwenda Simba. Simba nafikiri wachezaji si wanne si wangapi, na wala hawezi kusikia vikwazo kama hivyo, lakini kuja Yanga inakuwa ni tatizo. Lakini kama sisi, kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba sisi ni kama jungu kuu, yani chochote kama gari la taka, yani labda chochote vile.
Wakati haya yakitokea huko mitaa ya Jangwani, Azam nao wanasemaje kuhusiana na sakata hili?
Ya, sisi kama Azam Football Club ni kwamba mchezaji Gadiel Michael ni property ya Azam Football Club na ni mtu ambaye bado ana mkataba na club. Taratibu zinaeleweka za mchezaji anataka kumchukua katika klabu nyingine ambayo ana mkataba, na tuliwaomba ndugu zetu Dar es Salaam Africans waje kwenye meza ya mazungumzo kwa muda mrefu baada ya kumtangaza kwamba anamtaka kupitia vyombo vya habari, lakini baadaye waliweza kuja na walikuja wakaja na barua yao ya kumtaka Gadiel Michael. Niseme kama sisi Azam Football Club hatuna sababu ya kumzuia mchezaji kwenda kwenye klabu nyingine endapo klabu inamhitaji na mchezaji mwenyewe anahitaji kwenda kule. Taratibu lazima zifuate. Kwa hiyo Yanga walileta barua yao, uongozi ukaipitia ile barua ukaisoma na tukawajibu instantly, kwa maana ya hapo hapo. Kwa hiyo sisi tumewapa ofa yetu, lakini leo tumemsikia katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa, shemeji yangu, akisema kwamba Azam tunambania kuwapa mchezaji Gadiel Michael. Sisi kama Azam hatuna nia hiyo na wala hatuna mawazo hayo ya kumbania mchezaji. Sasa tunachosema sisi kama Azam Football Club, sisi tumetoa ofa, tumewapa Yanga waje wamlipie mchezaji kwa kuwa wanaonekana wana hamu naye sana huyo mchezaji na wanamhitaji sana. Sasa sisi tunawapa ofa nyingine Yanga, kile ambacho tumewaambia watulipe nusu yake, kesho waje walipe, wamchukue Gadiel Michael. Ofa tumewapa tayari Dar es Salaam Africans, bado inaonekana wanaona nada kubwa sana. Sasa sisi kama Azam Football Club ni wana michezo na ni watu ambao tunataka mpira uende mbele.
Hii ni Toka Zamani TV. Usikose kulike pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel hii.